Ardhi kavu ndiyo siri ya maisha yao. Ardhi kavu
Hamna, lakini mimi sijamaanisha kama unavyomaanisha wewe. Yaani kiufupi nimetokea
Ah, open. Anga letu lina giza, mapenzi yetu yamezimika. Kila kona ya moyo wangu kilio chako kimenifika.
Umetokea kunipenda. Na kwa nini labda iwe mimi na sio watu wengine, wakati kijijini hapa kuna watu kibao yani?
Yaani hisia zangu kwako ndo zimenisukuma mpaka nimekufuata.
Sawa, ila nasikitika kukwambia kwamba umechelewa.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu moyo wangu sasa hivi ushakuwa unampenda mwingine. Yaani unampenda mtu mwingine sio wewe, wala sijawahi kufikiria kama ipo siku nitakuwa nitakuja kutoka hata na wewe, sijawahi.
Sawa. Yaani mimi nina nini, yani kwa mfano nina nini ambacho hakiwezi kukushawishi kunipenda? Lakini jamani Beni, mimi
Ngoja kwanza. Haujakisikia nilichokisema. Mimi kuna mtu nampenda na sasa ninayempenda ni rafiki yako.
wewe kama ni rafiki yangu hauwezi kunipenda.
Sio kwamba sikupendi, ila kama unavyotaka wewe haiwezekani. Ila kama inawezekana kumsaidia, kumfuata na kumwambia hichi ninachokuambia, inaweza ikawa poa zaidi.
Kwa hilo jambo kusaidia.
Haiwezekani.
Kwa kuongea.
Ningeweza, sina msaidia mtu ninayempenda.
Beni, mimi nakupenda bwana.
Ngoja kwanza usinishike, nimekwambia, na alafu hebu mjaribu kuwa mwelewa basi. Yaani nielewe ninapokuambia labda kuna mtu nampenda sana Leila na sio wewe. Kwa maana hiyo hapo mimi nitakuwa nazinyanyasa hisia zangu. Kwa hiyo nakuomba tu nielewe, manake unapoelekea naona kwa king'ang'anizi. Na alafu king'ang'anizi sio kizuri. Na alafu vile vile na vipengele vyangu unanichelewesha kwenda kuvifanya. Tena nakucheza pale zangu karata pale utanichelewesha. Usije
Maana mkaka analinga na sitaki kata mbimbili jamani. Kweli mapenzi yanauma.
Wewe. Vipi shoga yangu unanipita kama unioni? Kuna shida?
Hujui ulichokifanya?
Mimi nimefanyaje?
Kumbe shoga yangu natoka na Beni hata kuniambia kweli.
Wewe nani nikwambia kama mimi natoka na Beni?
Kanifuata mtoto wa kiume kajilopokesha kamaliza sijui nini wewe. Wewe. Sijui nini, sijui wewe maneno kibao.
Haya, sawa. Langu lako lako langu. Sasa kama yeye ananipenda kuna shida gani na mimi kutokunisalimia?
Bwana utajua mwenye maisha yako.
We mdada. Ai. Siku hizi mimi nitoka sawa kisilani. Utajua mwenyewe.
Kama kawaida.
Ile ile. Taka kuingia nini?
Hapo unaona mtu wangu hapa anakuta hapo ujue. Sema nini mwanangu?
Ameso mwanangu.
Baridi sio mwanangu. Sema nini rafiki yangu? Oh, mimi nimekutuma hapa na kipengele hapa. Kuna ujumbe nataka kuna mtu mfikishie huo ujumbe.
Ah, njiwa peleka salamu.
Baridi. Sio kama nakuona wewe njiwa, sema wewe rafiki yangu ujue. Pande hizi wewe ndio kunisaidia.
Ah, yote mchelewe vijana mjini nyie. Njiwa peleka salamu. Baridi.
Da, kule sema shika kwanza ujumbe. Naona ujumbe? Ujumbe nataka umfikie Leila.
Nilijua. Wewe tena sharikano kijijini.
Au
Eh.
baridi.
Ila baridi mwana. Baridi mwanangu sikonde mwanangu.
Akauza basi mwanangu mbona anapenda kupigana pigana.
Tulia hata mapepe.
Oh, mwanangu wewe. Unapiga piga tu mtu jikala au ajala au vipi da.
Baridi hapo.
So kama sipendi, sawa, nimekubali, Kubali.
Oh, na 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 na. Eh. Na maina kwa ajili yako kipenzi shararajo kutwa rodi na surura kakicho, mimi natafuta pesa kipenzi uweze kula, mpaka nauza sigara karanga na pipi pipi, nikipata pesa mi bado ananiletea nuksi. Kumbuka shakupeleka kwa mama yangu na kakutambulisha kipenzi changu, nia na mazumuni milele wanangu, naogopa sipate tabu kwenye ulimwengu.
Sawa, nimekubali, nimekubali. Sawa, nimekubali, nimekubali. Mbona nimekubali.
Njoo.
Una
Ndio uje.
sijavaa viatu zako.
Njoo hivyo hivyo. Huko njoo hivi hapa. Poa. Fresh.
Vipi chungulia chungulia?
Ah, ngoja kwanza. Mama yako yupo?
Hayupo.
Na yule mjomba wako kidali kidali yule.
Nani?
Yule jina lake nani yule, mtajie kwanza.
Sasa wewe jina lako mjini na mama yake watu walokaa hapo mjini na
Ah, wewe nitajie jina lake kwanza.
Kaputu the boss.
Eh, Kaputo hizo sababu sio uongo. Kaputo sema yule mkorofi mjomba wako yule. Sikia? Na mzigo wako.
Hapo.
Ah, wewe soma utamjua nani. Shika afu makuzi ya dokta na nesi mgonjwa yupo tabani, wewe shika.
Jua linazama tena, jiji lote kimya, moyo wangu nalia, unakumbuka zamani uchungu.
Mambo Lela, natumaini uko poa. Barua hii nimetuma mimi rafiki yako kipenzi Beni. Na kuomba uje hapa kwenye mwembe karibu na hapa kwenu na kusubiria. Bye Beni.
Ah, unacheka ushamjua. Eh? Eh?
Haya, sawa.
Unabaki na?
Sasa ya kwangu.
Haya lawana. Mwai mwenzako asiyakaliwa na nyenyere. Kwa heri.
Haya, bana.
Eh, na.
Ah, open. Anga letu lina giza, mapenzi yetu yamezimika. Kila kona ya moyo wangu kilio chako kimenifika. Huo uchungu ni wa milele, unaacha kovu lisilopokea na elela mkwizu ya uchungu, ya uchungu.
Hapa. Umechelewa sana.
Hamna, hajachelewa sana japo nimekaa na karibia kuchoka.
Sawa, niambie maana nimetoka haraka haraka. Barua imenishtua kidogo.
Hamna shida, sema hiyo karatasi ina sababu zake mpaka imekufikia haya. Nimetuma barua kwa sababu nilikuwa nataka nipate muda niongee na wewe, kuna kitu nikwambie japo kwa uchache. Ila kama utanielewa itakuwa ni vizuri zaidi, au ukiona cha kipumbavu japo mwenyewe kwangu na kuna cha umuhimu ni wewe tu. Ngoja niende kwenye point. Unajua bwana, yaani kiukweli kabisa nimezunguka sehemu nyingi, nimeona watu aina mbalimbali, nimeona wanawake aina mbalimbali, nimeona wazuri, nimeona wabaya, kuna baadhi wengine wamekuzidi urembo, kuna wengine wamewazidi, lakini moyo wangu kama moyo wangu, kuna sehemu umeona, au naweza nikasema kuna sehemu umependa, na hiyo sehemu ni hapo kwako. Ndio maana nikatuma barua yangu nikwambie kwamba nakupenda na nahitaji kuwa na wewe, na sio kuwa na wewe tu kimapenzi si hivi hivi, yaani hata kama ilikuwa inawezekana ndoa kabisa nikuoe, ingekuwa vizuri zaidi, lakini nakupenda, nilikuwa naomba uingie katika ufalme wa moyo wangu, naomba uwe malkia katika ufalme wa moyo wangu.
Lakini si unajua mimi na mahusiano.
Nafahamu, ila nikianza tena kusema sio na mahusiano au hauna, maanake katika maisha kila mtu ana bahati yake.
Na kila mtu ana moyo wake vile vile. Mimi nakupenda wewe. Kama yeye anakupenda wewe mimi sijui, au wewe unampenda wewe mimi sijui yani kitu. Na nikaanza kufuatilia nitakuwa naingilia mambo ya watu ambao hayanihusu kabisa. Nachojua nakupenda na nahitaji kuwa na wewe katika maisha yangu, kama inawezekana hata ndoa kabisa. Kwa hiyo kuhusu mahusiano yako mimi sifahamu.
Unajua imekuwa haraka sana.
Nilijua kama utasema haraka kwa sababu unaona kwamba nimekuja juzi tu. Alafu leo nakwambia hivyo, lakini katika mapenzi hakunaga haraka, kwa sababu kupenda unaweza ukapenda hata kwa sekunde moja, ukamwona mtu dakika hiyo hiyo na ukampenda hapo hapo.
Ngoja tuone itakavyokuwa.
Ngoja tuone itakavyokuwa. Kwa hiyo mbona nicheka?
Mimi sijakucheka, nimefurahi.
Baya nicheka.
Hamna mimi.
Acha kucheka bwana.
Haki ya Mungu mimi sijakucheka, mimi nimefurahi.
Kwa hiyo fresh.
Sawa.
Oh, Benalela, kila siku na wewe ni jua langu, unanipa hisi utamu wa moyo. Mapenzi yetu hayana kifani, mapenzi yetu Benalela.
Dada. Wewe dada.
Abe.
Hem, njoo mara moja bwana. Hivi vyombo vipi?
Vyombo lala ndo alitoa hapo kwa lengo la kuosha, sijajua kaenda wapi.
Mimi nikimpiga anaanza kusema oh, sini na nini, sini na nini, maneno kibao. Mwanao mwenyewe unamchekea. Kashaenda kuzurura sasa hivi hapa.
Bwana, uje mimi karibu na nyumbani. Mjomba kimekuta.
Sasa mimi hapo nifanyaje? Au mimi kosa langu ni nini hapo? Katoa vyombo kwa lengo la kuja kuosha kaondoka. Mimi sasa nitajua hata alipoenda.
Wewe unaenda mwenyewe rodi bwana. Mambo hao unamtuma arudi saa 12 anarudi saa 1 saa 2. Namchekea sana sister wa mwanao bwana. Wewe unaenda mwenyewe kutembea hapa. Na sasa kukuletea wifi hapa. Ciao.
Haya.
Ah. Huko ndio ulienda kuosha vyombo. Kumbe hapo mjomba unadharau sana eh. Unapenda muda wote nicheze cheze mwili wako nikupige pige au sio? Osha vyombo hapo, mimi sina muda wa kukupiga mimi leo, naenda rodi bwana. Changamka tena jioni. Kipigwa mnakuwa mnaoneaonea. Wewe na mama yako wote natetea. Usichane sana bwana tayari bwana. Kama mtoto wa kike. Dada, hebu njoo kwanza mara moja uchukue mchano wako.
Ishakuwa ya kwangu tena.
Sasa mimi la kwangu ile muda wote mimi nasuka suka kama wewe muda wote. Vipi kwanza hapo nimtekelezea? Fresh kweli dada, unaona wako nakosa mambo kukuletea wifi hapa. Bosi hataki bwana. Wewe dada na mjomba tu. Wewe mjomba mimi nimefurahi bwana.
Kwa niamini au?
Ah, nakuamini dada, ndio maana nikakuuliza ingekuwa sikuamini lezi. Bora niende rodi kwanza hapo ni waje.
Poa bwana, nisalimie hivi.
Ile ile.
Unaambia mwenye kaka yako si hivi, si ndio hivyo?
Ardhi kavu
Wewe tena.
siri ya maisha yao. Ardhi kavu, hawakuchagua jua wala hautarajia dhoruba.
Haya poa.
Lakini sanda ya upendo ilifumwa kwa nyuzi za mateso. Kila hatua ni kilio kisicho na sauti, kilio kisicho na sauti.
Tuye kuye tuye wangaya kuye tukaloge kuye wanga kuye kumambira kuye wanga kuye kuye. Serema mbetiane dada, serema tuye kumawanga, serema mbetiane dada, serema tuye kumaloge. Kashimba kaguku. Huu ndio mti niliokuwa nautafuta. Chochote kile nachokitaka mimi lazima kitakamilika tu. Tuye kumawanga, serema tuye kumalogero, serema tuye kumawanga, serema tuye kumalogero, serema tuye kumawanga, serema tuye kumalogero, serema tuye kumawanga, serema tuye kumalogero.
Hodi mganga, hodi. Sasa hizi mganga.
Serema mbitiane dada, serema tuye kumawanga, serema mbitiane dada, serema tuye kumalogero, serema tuye kumawanga, serema tuye kumalogero.
Mganga, mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Na shida. Na sio shida ndogo, yani kubwa kuliko.
Kuye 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 wanga ya kuye kukaloge kuye wanga ya kuye kumambila kuye wanga ya kuye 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 wanga ya. Shida yako nishaijua, tatizo ni Beni. Beni, Beni, Beni ndio tatizo lako kubwa linalokusumbua.
Huyo huyo Beni mganga, yani mimi hapa nimekuja Beni nampenda yani kuliko kitu chochote kile, nampenda nampenda tena. Kwa nakuomba mganga, si utanisaidiaje kuhusu Beni?
Ni kweli kabisa, inaonyesha Beni unampenda kutoka ndani ya moyo wako, ila tu kuna tatizo lipo.
Sasa mimi ninachotaka kukwambia, yani nataka unifanyizie dawa, yani nimpende, yani nipende zaidi.
Hapa umefika kwa Kidaka, kiboko ya matatizo yote. Nililishishwa mimi na babu yangu. Serema mbitiane dada, serema tuye kumawanga, serema mbitiane dada, serema tuye kumarogero, serema tuye kumawanga, serema tuye kumarogero. Moyo wako unaonyesha Beni unampenda sana, ila kuna Leila.
Sio kitoto.
Kuna Leila. Leila ndio tatizo kubwa kwa Beni, huwezi kumpata kiurahisi Beni.
Sasa mganga, mimi si ndio nimekuja unisaidie jamani, nitampataje yule Beni? Mimi nampenda.
Sasa basi, unaweza ukampata Beni, ila tu kwa sharti moja.
Sharti gani hilo tena mganga? Saa hii.
Usiogope, lazima mmoja wapo aumie. Sasa basi, ni nani unayetaka aumie?
Hapo sasa mganga, yule ni rafiki yangu, lakini kwa sasa hivi yani yule rafiki unautoa kwanza pembeni. Yule mwanaume mimi sitaki afanye, yani hata angie kichunusi wewe sitaki. Sasa mimi ninachotaka yule Leila yule, yule rafiki weke pembeni. Mfanyie unachotaka wewe, yani fanya unachotaka, lakini tafadhali usimuue.
Kukonde konde mkongote, kaibelanga mikogo e, kaibelanga mikogo, konde konde mkongote, kaibelanga mikogo e, kaibelanga mikogo. Upo sawa, mimi nitakusaidia, ila kwa sharti moja tu. Nitakupa cheni, uhakikishe hiyo cheni anaivaa rafiki yako Leila.
Ataivaa.
Sharti langu ni lazima mkufu utakaokupa auvae shingoni.
Usijali mganga, mimi kwa hilo atavaa.
Chunga sana uvae shingoni.
Atauvaa.
Na endapo atauvaa, kila anapokutana na upepo unaotoka mashariki kwenda magharibi, lazima adondoke. Yaani adondoke kifafa pa lusalo. Anadondoka chini chali.
Lakini mganga, yani hiyo dawa, lakini mimi sitaki yule mtoto watu afe. Yaani nataka umpe jambia ateseke, lakini sitaki nini? Afe.
Hatokufa na tatizo lake litakuwa la milele. Hawezi kupona mpaka aje hapa. Beni hawezi kukubali kukaa na mgonjwa wa kifafa, mgonjwa wa kudondoka. Kama akidondoka kwenye mto, kwisha habari yake, mtazika.
Sasa mganga, mimi sitaki yule mtu afe. Mimi nataka yani umpe jambia la kuteseka nalo, lakini sitaki afe.
Huo utakuwa ugonjwa wake wa milele, hatopata tiba tena mpaka aje hapa. Na dawa yangu nitakapokupa ukumbuke, utakapofanikiwa lazima urudi hapa.
Sasa hapo mganga kurudi, yani mimi nitakuletea bonge la zawadi. Yani mganga hapo usiwaze kuhusu kurudi tu hapa. Yani masaa 24 mimi nitakuwa mgeni wako.
Basi sawa. Kuye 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 wanga ya kuye kukaloge kuye wanga ya kuye kumambila kuye wanga kuye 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 wanga ya. Kamata, hii ni cheni kama unavyoiona, ila hii ni baadhi ya kiungo changu nilichokitoa kwenye mwili wangu kama ulivyoona. Chunga sana, avae shingoni. Kamata.
Kwa hiyo mganga, akivaa tu mimi Beni na mimi nimempata.
Beni lazima umpate, hawezi kuishi na mgonjwa anayedondoka lusalo, yani kifafa. Kamata, acha uoga. Kuna tatizo jingine? Basi unaweza kwenda, ila niachia mizimu.
Mganga.
Kuye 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 wanga ya kuye kukaloge.
Jamani, mganga asante.
Hakikisha unazingatia. Kuye kumambila kuye wanga ya kuye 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 wanga ya.
Ardhi kavu ndiyo siri ya maisha yao. Ardhi kavu, hawakuchagua jua wala hautarajia dhoruba, lakini sanda ya upendo ilifumwa kwa nyuzi za mateso. Kila hatua ni kilio kisicho na sauti, ni kilio kisicho na sauti ya uchungu. Kivuli cha jana kinawafukuza kwenye ndoto zao. Mlimani, bondeni, hawana pa kukimbilia. Uchungu wa roho ni zito kuliko nira ya shingo ya uchungu. Uchungu wa roho ni zito kuliko nira ya shingo. Damu ya thamani inamwagika kwenye udongo wa ahadi. Misukosuko ni pito la lazima. Je, upendo wao ni mbegu?